Gavana wa Nairobi nchini Kenya, Anne Kananu, ameisimamisha leseni ya kiota maarufu kabisa mabaa ya huko Nairobi katika maeneo ya Westlands inaitwa The Alchemist, ambayo maarufu sana na imekuwa ikifanya kazi kwa kipindi kirefu, miaka mingi, na hii ni kutokana na shutuma za kuwepo ubaguzi wa rangi katika wateja wanaowasili pale. Na hii ilitokea baada ya video hii hapa ambayo unaiona, nitakuwekea mwisho usikie mazungumzo yaliokuwa yanaendelea ya wale waliokuwa na rekodi. Lakini unaona hapa ndio katika baa hiyo ya The Alchemist ambapo wateja wanaonekana kwamba wamepanga mistari kulingana na rangi zao. Unaona wazungu, Wahindi wako katika mstari wao, halafu Wakenya ambao ni weusi kama sisi hapa, wao wapo katika mstari wao. Na anaonekana kabisa yule mlinzi ama security guard akielekeza kwamba nyinyi mnapitia huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa ikawa imesababisha hasira kubwa sana kwa Wakenya kwamba inakuwaje tunabaguliwa katika ardhi yetu wenyewe. Shutuma zikafika katika mamlaka husika, na wao wenyewe hii baa ikawa imetoa taarifa kwamba wamefunga kwa kipindi ambacho uchunguzi utakuwa ukiendelea. Lakini taarifa ambayo imetolewa sasa hivi ni kwamba governor amesitisha leseni ya baa hii, kwa hiyo haitakuwa inafanya kazi, pengine labda baada ya uchunguzi mrefu zaidi au vipi. Lakini leseni ikisimamishwa, maana yake wakijirekebisha, wakionyesha kwamba wamebadilika, mara zote huwa inaweza kurejeshwa tena. Wao wenyewe wamekanusha kuwa na masuala haya ya kibaguzi katika uongozi wake. Wametoa hiyo taarifa kupitia mitandao ya kijamii wakisema kwamba The Alchemist ni sehemu ambayo ilianzishwa kama iwe sehemu ya watu ambao ni wabunifu, wajasiriamali na wateja wote katika rangi tofauti tofauti. Kwa kipindi cha miaka 6 wanasema wamekuwa wakitumia hii sehemu kama sehemu ambayo wamehost matukio mbalimbali katika muziki, fashion, chakula na nini. Na ukiangalia ilikuwa ni sehemu ambayo kikweli ina happen kweli kweli, yani watu wanakwenda sana pale. Wamesema kwamba management yao haijawahi kuwa na sera ya ubaguzi dhidi ya watu ambao wanaingia katika sehemu hiyo. Lakini wakasema kwamba baada ya ile video ambayo ilisambaa Mei 20, wameamua kuipitia na kufanya mahojiano, kuwahoji watu mbalimbali kama walinzi, kujua nini ambacho kilitokea usiku huo, kwa sababu hii ndio video ambayo kiukweli imesababisha yote haya.
Racist, wallahi.
I swear, na nilikuwa nataka kurecord. Nita post Twitter kesho.
I swear hii ni racist vibaya.
So there's a white person lying.
Hadi huyu mzee amekataza.
And there's a black people line. But unajua boys ako na accent, so wanaweza acha apite.
Imagine huyu mzee amekataza. Imagine huyu mzee amekataza. Kai amerudishwa. Haya.
Usiniambie watarudisha boys na.
Yaani amekataza.